Mambo vipi mwana SnS, karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nakwenda kuzungumza na Doxtz TZ. Ni msanii kutoka Tanzania, lakini kwa kipindi kirefu yupo nchini Ujerumani. Kaja likizo kusalimia ndugu jamaa na marafiki, na unaniambia kwamba ni miaka 6 hujatia maguu nyumbani,
Yeah, miaka 6, it's a lot of, it's been long time.
muda mrefu sana.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo naamini umekutana na mabadiliko mengi. Of course yeye ni mtoka nyumbani Arusha. Kwa hiyo Tanzania ama Dar es Salaam kaja kwa ajili ya media tour na ngoma yake mpya inaitwa Msogelee, kamshirikishe G Nako. Kwenye description ya interview hii pale kuna link ambayo inakupeleka kwenda kutazama, kusikiliza hii ngoma, au si ngoma kali sana, ina vibe fulani hivi za mapiano ndani, lakini mchanganyiko mziki wa Kitanzania mzuri sana, utaenjoy sana ulichokifanya. Miaka 6 mara ya kwanza ndio ile umetua airport.
Yeah,
So, ulishukia Kia, sio?
no, nilishukia Dar es Salaam.
Ah, umeshukia hapa hapa da.
Yeah, nilishukia Dar es Salaam nikalala one night, alafu nikachukua ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha.
Okay.
Ndio.
So mabadiliko gani? Kitu gani kimekushangaza ile kutoka airport unakuja njiani na nini?
So kwanza spiritually nili feel kwamba sasa niko nyumbani. Nili feel energy tofauti kabisa na huko napotokea. Pia niliona mabadiliko mengi kama airport, niliona airport imechange sana. Airport naona wazidi improve na nimefurahia pia hicho, kwa sababu tulikuwa tumezoea kwamba unapokuwa mnashuka mnakuwa kwenye foleni, kama wewe ni Mtanzania na pia unakuwa kwenye foleni ambayo nao nimeona ni tofauti.
Imeboreshwa.
Ukiwa ni Mtanzania kuna sehemu wa Tanzania tu unaenda unaonyesha passport unapita. So yeah, wame improve na nadhani time inavyoenda na mambo mengi sana na change.
Okay, sawa.
Yeah.
Sasa tuliwahi kufanya interview ya Zoom ambayo tulizungumza masuala mengi mbalimbali, lakini kuna wengine naamini hapa ndio watakuona ama watakusikia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo Ujerumani umeenda mwaka gani?
2018 mwanzoni nadhani. Yeah.
Huko kimasomo pia?
Yeah, nilienda kifamily kama ilivyokuwa mwanzo tushazungumzia masuala ya familia.
Yeah.
Lakini nilivyokaa kule mambo yalivyobadilika nikabidi nianze kusoma na kujitafuta.
Okay.
Ndio.
So kimsingi Dax ni miongoni mwa wale machali wa ara ambao walipendwa na mtoto wa kizungu, si ndio? Si ndio ilivyokuwa?
Yeah, ndio. Ndio.
Wakati huo ulikuwa unafanya maisha gani?
Nilikuwa ni safari guide.
Aha.
Yeah.
So ukakutana na huyu ni binti wa Kijerumani.
Ndio nikakutana na binti ya Kijerumani ambayo ndo ex wife wangu. Yeah, tuka fall in love na tukaishi pamoja Arusha, then ndo safari ilipoanzia.
Okay. So na amejaliwa kupata mtoto
Nimejaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume ndio.
wa kiume.
Yeah, ndio.
Yeah. Vipi? Umemwachaje kijana?
Kijana yuko poa kama unavyojua sasa hivi tunakuwa tu kama family na tushabonga mambo mengi kuhusiana na haya, na ningependa this time to talk sana kuhusiana na mambo ya music.
Yeah.
So kijana wangu yuko fresh na nadhani Disemba mwaka huu atakuja nyumbani kusalimia. Yeah.
Hajawahi kuja?
Hajawahi kuja kabisa.
Oh.
Lakini na pia itakuwa ngumu pia kwa ndugu zangu sababu tunajua Kijerumani, yani bora ungekuwa hata naongea Kiingereza inakuwa rahisi, so nadhani itakuwa ni very tough na nahitaji muda wa kukaa, na ndio maana nimekuja peke yangu kwanza nimwandalie mazingira.
Itakuwa ngumu kwenye lugha. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. So ngoma mpya Msogelee iko kwenye project ya ipi?
Yeah. Yeah, so yes I can remember kuna yeah. Sasa nilisema kwamba nikitoa hiyo EP pasipo kuachia ngoma ambayo itakuwa ndo kama, so hii ni kama ngoma wanahitaji sijui ni ya utangulizi wa EP ya Yes I Can. Ndio. Na Yes I Can kama nilivyokuambia ni EP ambayo ina kila track ni tofauti, ni different. Kuna singeli, kuna mapiano, kuna bongo flavor. Yaani ni inaonyesha kwamba yes I can do whatever. Kwenye music bado haijatoka, lakini hii ndo track ambayo ina prepare hiyo EP.
Haijatoka bado. Track ya utangulizi.
Yeah.
Itakuwa na nyimbo ngapi?
6.
Aha.
Yeah.
Zikoje? So kuna hii Msogelee, kuna G, zingine ni zipi?
Zingine ni singependa kuzitaja labda au nizitaje, yeah.
Oh yeah. Sawa.
Lakini ninachotaka kusema kwamba ni tofauti, yani ni kama hii ni amapiano inakuja, itakuwa ni hip hop old school, itakuwa ni kuna old school, kuna new school, kuna singeli pia ndani yake, na kuna afrobeat, kuna electro pia, yani ni tofauti tofauti. Yeah, naamua kutengeneza package ambayo ina vitu tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ni ngumu ama rahisi kumpata G Nako kwenye hii, kwa sababu naamini miongoni mwa wasanii Tanzania ambao wanatafutwa sana kufanyiwa kushirikishwa ni yeye.
Yeah, G Nako nadhani naye haikuwa ngumu sana kama nilivyodhani, kwa sababu naye anaangalia uwezo wa mtu, so aliniangalia na aliangalia nadhani baadhi ya ngoma zangu za mwanzoni, kwa sababu tayari na nyimbo nyingine ambazo ziko out kama nne tano, na nazo ni tofauti tofauti, akajua kabisa uwezo nilionao, kwa sababu mimi nanyumbulika na kila beat.
Yeah.
So of course haikuwa ngumu, akaona kwamba why not kumsupport mtu ambaye ana deserve. Yeah.
Okay. Kwa hiyo umekuja Tanzania na nimekuambia off mic kwamba ni wimbo mzuri sana na unahitaji kufanyiwa jambo, video fulani, watu wacheze pale na nini.
Nashukuru, nashukuru, yeah. Yeah, of course. Yeah, nafikiria kufanya video na niko na meneja yangu kama unamuona yule pale ndo atasimamia mambo yote.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Well, so kitu gani ambacho umekuja, una muda gani tangu uje Tanzania?
Nadhani wiki ndio imefika.
Yeah, ina wiki sio?
Yeah.
Na lakini naamini kuwa Ujerumani umekuwa ukitega sikio muziki wa huku, unajua kila kitu kinachoendelea.
Ndio, mimi ni fan sana wa fani wako wa SnS na ni media ambayo inaaminika sana.
Yeah.
So yeah, vitu vingi ambavyo ni vina uhakika kwa nikitaka kujua chochote na kuangalia nilichokuwa na post, kuona kuwa napata habari za mastaa, sijui naangalia maisha ya huku kupitia pia SnS na media zingine of course, like yeah.
Okay. Yeah. Okay. Sawa. Sasa hili nadhani unalielewa kwa sababu unalifuatilia vizuri. Tuliongea kidogo last time lakini ni vizuri pia kuongea. Pengine kuna kitu kimebadilika. Nafasi ya muziki wa Bongo Flava, wewe ukiwa huko na ni msanii, unasikiliza ngoma, unasikia wa West Africa ambao kwa kiasi fulani wamefanikiwa sana. Huko vipi? Zinalialia kidogo. Uliniambia Diamond alikuwa analia zamani, siku hizi.
Yeah, analia. Nadhani niliona hata kuna clip Wasafi walipost nadhani 2 weeks ago.
Yeah.
Nilikuwa na DJ mmoja anaitwa DJ Traveler, sijui unamjua, ni DJ wa Singeli ambao ni ma DJ wako kwenye crew wame organize, wanamanagiwa na crew moja ya Uganda.
Okay.
Unajua ile Nyege Nyege Festival whatever.
Yeah, naifahamu.
So wale pale wanachukua miziki ya kila nchi na kujaribu kuipeleka duniani. So kama Bongo Flava na Singeli, hiyo siku nilikuwa na jamaa tuko kuna party inaitwa African Festival.
Okay.
Sorry, so African Festival inaitwa Carnival ya Cultura. Ni festival kubwa sana kwa Ujerumani ambayo inakuwa ni siku 3, ambayo siku 3 hiyo inakuwa ni kama Dar es Salaam inabidi inanyamaza, yani kuna wafanyakazi wote wanakuwa wako free, yani ina maana watu wote hamtaki kwenda kazini, na mnaruhusiwa, inakuwa serikali imetoa budget kubwa kwa ajili ya kila nchi inaonyesha culture yake pale, kila nchi inafanya mambo yake. So kuna vyakula vya Kiafrika, tamaduni, ngoma, kila inakuwa ni it's very ni amazing, yani siwezi hata kuielezea. So inakuwa ni siku 3 mfululizo, watu wanakunywa sana mapombe, vinywaji yanakuwa bei, unajua hivi vitu kama hivyo, yani kwamba ni siku za furaha kama siku 3.
Yeah.
So hiyo siku nilisikia ilipigwa kama nyimbo kama hata si 9 za Diamond Platnumz. Nilishangaa sana kwenye hiyo nani moja hiyo. Na ndani hata video niliona WhatsApp walianza kuzipost na mimi pia nilikuwa nazishare. So nadhani kitu ambacho nimekuja kugundua kuhusiana na kupigwa kwa ngoma au kutokupigwa ni relation gani ambayo wasanii wanao na ma DJ wa kule. Kwa sababu ni kama tu ni game ambayo unahitaji ujue okay, so sasa hivi nachoona hata Diamond nimeona sasa hivi mara nyingi yuko na ma DJs wa international.
Yeah. Kama sasa hivi Komasava unaona alikutana na Wafaransa wawili wakubwa sana wale.
Unaona kama sasa hiyo ana yeah. So nadhani jamani mjanja sana na anaelewa strategies.
Yeah.
So kwa sasa hivi naweza kuambia jamaa au na Bongo Flava kiujumla, watu wengi wanatakiwa waangalie pia hivyo, wajaribu kuwa follow ma DJs wa international na of course kama ni kulipia ama kufanya lolote ili wawe hewani.
Yeah. Wa Nigeria wanafanya hivyo sana.
Wa Nigeria sasa unaweza kwenda club, unaweza kushangaa ngoma zote zinapigwa wa Nigeria, sababu zile ni kwamba ni kama mtu yuko kazini, DJ yuko pale anapiga ngoma, sio kwamba anapiga ngoma kwa sababu anapenda, anapiga ngoma kwa sababu yuko pia kazini.
Yeah.
Kwa sometimes kwa wateja wale wana enjoy pale, unakuwa sometimes kuna ngoma hata waifeel, lakini inapigwa mara mbili mara tatu, hata hizo upende usipende utasikiliza.
Yeah. Wataizoea tu.
So ndo strategies pia ambayo nadhani wa Nigeria walitumia kwa muda huo sana kuwa juu zaidi yetu na kuangalia wingi wao na vitu vingine vidogo vidogo.
Yeah.
Lakini sasa hivi nadhani tumeshajua na it's time also for Tanzanians na other country ku take over.
Oh, okay.
Kama South Africa wamesha take over.
Yeah, sana piano. Piano ina vibe sana. Kwa mfano kuna hiyo video tumeona ya Sholabam, Chris Brown anaiperform kwenye yake hiyo.
Yani kwa afu nimeiona pia, nimeshangaa ana perform hivi, ile inakuwaje by the way, kwa sababu sio nyimbo yake nini, mwana dance tu.
Ah, yeah. And I think sidhani kama kuna shida yoyote. Zaidi tu anaikuza ile ngoma kwanza, inabidi wamshukuru.
Ah, okay, yani nimeona
Kama promo ya bure kabisa.
na yeah, unajua kuna time ikifika, Of course yeah.
So South Africa wanapiga mwingi, wanaupiga mwingi wa South. Yeah.
Kuna time ikifika inabidi tu, yani huwezi kuzuia tena, ni kwamba ni kama mafuriko. So wa South Africa wako vizuri na nadhani kuna time also hata Watanzania watafikia, kwa sababu naangalia hata singeli, unaona wewe traveler, unajua kama wewe traveler nakwambia kuna watu wengi hapa Bongo ni ma DJ tu, lakini akina Shomamba, lakini wakienda sehemu kama zile kule wanajulikana kabisa, yani unajua zile, lakini huku watu hawajui, unajua.
Namfahamu jamaa. Mm.
So ningependa pia Watanzania wajifunze ku appreciate na kupenda vitu vyao na identity zao, kwa sababu itachukua muda, lakini ikifika ina maana ni yako, ni yako.
Mm. Okay.
Yeah.
So Ujerumani unasikiza mziki gani?
Mimi hapa
Ujerumani nchi kama nchi.
sio Ujerumani, culture yao ni electronic music, inaitwa techno.
Eh. Ah, ma music fast fast music.
Techno hizo bro, so naweza kuambia kama sio mziki kwangu mimi, yani tuseme ukweli, kwa sababu ni kama ushaenda garage, yeah, zile mtu anagonga hichi mwingine, yani hazina form, unajua zile.
Eh. EDM. Garage, eh? Ah.
Kwa hiyo wale sana sana wanaofanya hivyo ni watu wanaopenda zile, ni ukienda kwenye techno music ni madawa, yani unakuta watu wamekula tu, yani ile kuenjoy unakuta lazima wale ma drugs wale, yeah, kwa sababu sidhani kama unaweza kuenjoy ule muziki ukiwa sober, yeah.
Yeah, yani ni hivi tu yani. Ah. Yeah.
Kwa sababu zile ndo original, ndo kama culture yao techno.
Mm.
Ndo techno music.
So ukienda mtu kama wewe lazima uwe bored sana.
Unakuwa bored for sure, kwa sababu umezoea kwamba kuna marimba utakuwa unajua inakuja baadaye, unajua muziki unakuwa unajua zile key zao. Kwa hiyo ukiwa unaisubiria haiji tena inakuja kitu kingine kitu kingine, kwa hiyo unakuwa unachanganyikiwa, unaona okay, unacheza nao hivyo hivyo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ukiwa in drugs ama uko pombe au whatever, ndio unaweza kaenjoy kidogo.
Wanatumia sana hivyo vitu.
Ujerumani drugs ama ya Ujerumani, yes, Ujerumani.
Eh. No, mapombe, vilevi.
Cha kwanza Ujerumani unaona sasa hivi bangi tushaongea, nilikwambia bangi wanaifanyaje, inakuwa legal, wana legalize ya quota ya wanaihalalisha.
Yeah. Wanai legalize. Wanaihalalisha
Kwa hiyo tanzia tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu watu wanaruhusiwa kuvuta bangi Ujerumani.
hata hadharani.
Unaenda kwa polisi, umeshika bangi, unaambia naomba kiberiti, anakupatia sababu yani illegal.
Ah.
Na kuna inaitwaje hii? Lakini kuna masharti pia, sio kwamba unafanya sehemu vitu kama sehemu kindergarten, sehemu za watoto zile hauruhusiwi, kama ni kama sigara tu, yeah.
Eh, sehemu ya watoto hapana. Yeah.
Na pia kuna hauruhusiwi kuuza kwa sababu kuna kafe muhimu ambazo zitakuwa zinafunguliwa zinauza hizo, kwa sababu watu watakuwa wanaweka hata vitu vingine ambavyo sio sahihi.
Mm. Yes.
Kwa of course bangi inaruhusiwa na pombe pia. Ujerumani pia wana masuala ya culture ya bia ni kitu kikubwa sana kwao.
Yeah.
After work ukienda Ujerumani ukiwa kwenye ma train station unaweza kushangaa unaenda kuanzia saa 8 hivi kwenye train station, mtu anaingia kwenye train station ameshika bia, watu wamekaa kwenye ma train station, kila mtu anakunywa bia anaenda nyumbani.
Mm.
That's normal.
Normal kabisa.
Yeah. Na usipokuwa makini it's very, ukiwa ndo umekuja kule Ujerumani pombe ni cheap than water, so can you imagine kuliko pombe?
Mm. Maji ni gharama kuliko pombe.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So ni rahisi zaidi kupata pombe Ujerumani kuliko kupata maji. Hii chupa ya maji kama hizi zetu hizi ina bei gani?
Sure. Yeah. In euros ndio.
Mm.
Yaani Ujerumani in short kuna pombe ya senti sijui 25, ambayo senti 25 sijui niko sijui hata siwezi kuiconvert, lakini huwezi kupata, yeah, hiyo ni pombe vile, hiyo ni bia.
Mm. Yeah. Hiyo ni euro, sio?
So ambayo hiyo ni bia kabisa kawaida, ambayo ukileta hapa bia ni sijui inaweza kila mtu akajua labda ni bia ya maana sana, lakini maji huwezi kupata kwa hiyo senti hizo.
Eh. Yeah. Yeah.
Yeah. Sasa unaona it's cheaper than water.
Kwa access ya pombe na vijana wadogo kabisa kabisa.
Yeah. No, nadhani watu wengi no, tatizo uzuri wao watu ni intelligent, yani watu wana akili. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu ni hivyo na watu wana, ingekuwa ndo hapa Bongo nadhani nchi nzima singe.
Yeah. Ndio walikuwa wajinga, hapana.
Yani sijui.
Wanajua kujiregulate wenyewe.
They know how to maintain. Yeah, of course, yeah.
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 Okay.
Yeah. Kuna nchi ambazo hazifanyi hivyo kama Sweden. Sweden kwa sababu unajua kuna zile shida zao za kuna muda usiku unakuwa ni mchana tu, watu wanakuwa wanajiua.
Yeah. Huo ni jua alizami.
Ile wamefanya pombe kule kuwa ghali zaidi kwa sababu ya watu watakuwa wanakunywa sana, wengine wanajiua wanafanya kwa sababu kuna muda kule hali ya hewa ina change, alafu a lot of suicide nini, yeah.
Yeah.
Kwa kule pombe ni ghali zaidi.
Okay.
Lakini Ujerumani ni tofauti.
So unatarajia kukaa kwa muda mrefu kule?
Ujerumani? Of course, it's like my second home now kwa sababu tayari na familia na mashukuru na manini, lakini yeah.
Chuo hujamaliza bado?
Mwaka wa mwisho.
Okay. Mambo ya tourism.
Tourism management, yeah.
Lakini uko kazini pia unafanya.
Yeah, sasa Ujerumani wana system inaitwa dual. Dual ina maana ni theory na practice.
Practical. Yeah.
So siku 2 naenda shuleni na siku 3 niko ofisini kazini.
Ah. Ni ajira ama ni sehemu ya mafunzo?
Ni kama ajira, no, ni kama ni sehemu ya mafunzo ambayo kampuni inakuwa inakupa, labda inakulipia tu nyumba, vyakula, yani vile vitu muhimu muhimu, bima nini nini.
Okay.
Lakini sio kama ile hela, sio kama ule unavyolipwa mtu ambaye anafanya kazi analipwa, lakini unakuwa kama anaku save fulani.
Okay. So balance yako ya kazi na muziki ikoje? Ni kwa asilimia ngapi umededicate kwenye muziki?
Okay, so mziki, kwa sababu mimi pia kwenye masomo yangu kuna masuala ya kuandaa, kama kuna event management, na pia in the future pia nataka kufanya kuwa nasaidia Watanzania wengi, kwa sababu kama unavyoona navyo ball na kina our travelers, sijui kina Bill Nass, wakina Sho Madjozi, umeshaona clips zile.
Ah, yeah. Yeah.
Kwa sababu napenda pia baadaye, unajua Nigeria pia wengi sana kwa wanakuja kule wanafanya hizo African Festival ama vitu kama hivyo, wanakuwa wanapata access kwa sababu wameshasomea mambo. Mimi nasoma tourism management, alafu ndani yake kuna course ya event management ambayo hiyo baadaye nikimaliza naweza pia nikawa navuta wasanii kutoka Bongo wanakuja labda kule na wanafanya vituo nini.
Yeah.
Yeah. Kama kuna hata sasa hivi hapa napo kuna mjua Abeneko, kuna jamaa mmoja hivi wanaitwa Positive Mind na wanafanya sana Euro tour. Na ni wa Tanzania.
Ah.
Yeah, vitu kama hivyo nazo ni zinasaidia sana kukuza tamaduni zetu na.
Okay. So Bill Nass alipokuja Ujerumani ulikuwa mwenyeji, sio?
Yeah, nilikuwa mwenyeji wake na Nandy. Yeah, Sho Madjozi pia. Kuna jamaa pia nilikutanaga naye alikuja kwenye hip hop movement anaitwa nani? Nash Nash CMC.
Yeah, Nash MC. Okay.
Yeah, wako wengi wengi.
Nani Berlin, sio?
Yeah, Berlin.
Unaishi Berlin.
Yeah.
Tofauti ya Berlin, Frankfurt na Bonn na mji mwingine unaitwaje ule? Mji mikubwa ni ipi?
So Berlin, naweza kuambia tu in short, Berlin kwenye miji mitatu mikubwa duniani ni wa kwanza ni nafikiri New York, alafu inakuja Tokyo, alafu inakuja Berlin.
Yeah. Yeah. Berlin pamechanganyika sana, eh?
Yeah, yani kuna kuzungumzia three yani cities ambazo zina crazy na kila kitu, yani New York, Tokyo alafu Berlin.
Yeah. Okay.
Yeah. Kwa Europe ni Berlin, so.
Kukoje? Oh yeah. Inaongoza miji yote, haiwezi kufika pale.
Yeah.
Okay.
No.
Na unaofuatia upi ambao una happen sana kwa Ujerumani baada ya Berlin?
Kwa Berlin, kwa Ujerumani inategemea sana interest, inategemea una interest gani. Yeah, kwa kama una interest sana, kuna miji classic ambayo wana maisha yao classic, kuna mwingine unaitwa Cologne naupenda kwa sababu yeah, Cologne nayo naipenda sababu pia ni wana culture, wako humble na nini.
Yeah, Cologne, yeah. Ah.
Kuna sijui Munich huko huko ni matajiri tu, yani wana zile za kunata nini, inategemea na yeah.
Yeah. Frankfurt ndio nasikia ni viwanda zaidi.
Yeah, Frankfurt viwanda, I don't know.
Au wapi?
Viwanda, nadhani viwanda viko kila mahali.
Okay.
Yeah.
Bonn ndio tunaisikiaga kupitia Deutsche Welle.
Yeah.
Sawa. Sasa uko kwa muda gani sasa hivi? Kama ambavyo nimekueleza.
Nitakaa kama mwezi mzima.
Ah, okay. Okay. So cha muhimu hiyo EP tutaitoa ukiwa huko ama ukisharudi?
Ndio tunafikiria jinsi ya kufanya.
Bado plans zinaendelea.
Yeah. Lakini I think so.
Okay. So kama unataka kusikiliza ngoma ya Msogelee yake Doxtz, tafadhali kwenye description ya interview hii kuna hiyo link, nenda kausikilize wimbo na nyingine nyingi ambazo ameshawahi kuzifanya, lakini cha muhimu ni kwamba anakuja na EP yake ambayo itakuwa na jumla ya nyimbo 6 na hii hapa ndio ikiwa ya utangulizi, au sio? So Doxtz, nafahamu kwamba una ratiba nyingine, una interview nyingine Wasafi by the way, so tusimuweke sana hapa, lakini cha muhimu ni kwamba pindi video ikiachiwa, I think tutaweza kushare na Watu kwa sababu lazima ufanye video, mwanangu.
Ndio. Of course. Yeah, lazima nitafanya video.
So that's a very good song.
I appreciate.
Yeah, na G ka toa yote, yani kwa maana ya talent yake yote.
Yeah, Naji ni moja wa watu ambao nawakubali, so that's why sikufanya makosa kumchagua.
Yeah. Kaitendea haki. So hebu niambie ukisikiliza hiyo ngoma tafadhali, very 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 addictive hiyo ngoma, ukisikiliza utaikumbuka sana kichwani. Fanya hivyo na niambie kwenye comment umependea nini, au sio? Doxtz, niseme asante sana mzee, asante kwa kuja Tanzania.
Yeah, bro, nashukuru sana kwa kila kitu na pia nataka tu kuambia pia I appreciate the way una push talents.
Yeah. Yeah.
Najua kwamba unajua unachokifanya na yeah, just keep it up.
Shukran. Thank you. Thank you. Na wewe mwana SnS kwa support yoyote ambayo umekuwa ukitoa. Asante na kwaheri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.